Nimetaarifiwa kuwa lengo la mdahalo huu ni kuangazia Mara bora kwa uwekezaji na kuishi. Sasa katika kuangazia huko kutakuwa na majadiliano na mabadilishano ya mawazo kuhusu namna bora waandishi wa habari kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa maendeleo wanavyoweza kwa pamoja kuutangaza mkoa wa Mara ili uendelee kuwa sehemu bora ya kuvutia wawekezaji wadogo, wawekezaji wa kati na wawekezaji wakubwa. Kila kitu kipo, mazingira mazuri ya uwekezaji yapo, mali ghafi zipo, kinachotakiwa ni kuwavutia tu wawekezaji. Sasa niseme kuwa jambo hili ni kubwa na muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wetu. Nimefurahi kuona klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mara mlivyokuja mstari wa mbele na kulivalia njuga suala hili. Kwa niaba ya serikali niwashukuru sana kwa kuleta jambo hili katika mdahalo huu. Sasa naomba tutumie nafasi hii kujadili fursa na changamoto zinazokwamisha uwekezaji katika mkoa wetu wa Mara. Ndugu waandishi wa habari na wadau, fursa zilizoko katika mkoa wa Mara ni pamoja na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Naambiwa zaidi ya 70% ya hifadhi hii iko katika mkoa wa Mara. Sanjari na hifadhi hiyo, yapo mapori ya akiba ya Ikorongo, Grumeti, uwepo wa madini. Karibu kila wilaya kuna madini, na si madini tu, madini ya dhahabu. Kwa lugha nyepesi kabisa isiyo na chenga, tunaweza tukasema Mara region is a gold carpet region. Pamoja na hayo, tunalo Ziwa Victoria, tunayo mifugo mingi yenye ubora wa hali ya juu. Aidha, mkoa wetu umebarikiwa kuwa na fursa ya kipekee ambayo ni ukweli kuwa hapa ndipo nyumbani kwa Baba wa Taifa la Tanzania. Kwa mkoa wetu kuwa nyumbani kwa Baba wa Taifa inakwenda sanjari na uwepo wa makumbusho ya Baba wa Taifa ya kitaifa ambayo ni vivutio kwa watu wengi duniani kuja kuvishuhudia. Fursa hizi ni kubwa na zikitumika vizuri zitachechemua uchumi wa wananchi mmoja mmoja na mkoa kwa ujumla. Lakini pia fursa hizi ili ziweze kutumika vizuri, ni lazima basi wananchi walio wengi waweze kuchangamkia fursa zilizopo baada ya kupata taarifa sahihi za fursa hizo.
Ukanda maalum wa nini? Wa dhahabu, ukanda maalum wa samaki, ukanda maalum wa kilimo cha kahawa bora duniani, ukanda maalum, you name it. Naomba basi kuchukua fursa hii kuwaomba waandishi wa habari kuandika habari zenye kueleza fursa zilizopo na kuelimisha wananchi namna ya kuchangamkia na kutumia fursa hizo. Nyama super ndani ya Tanzania, lakini vyote tumeviacha, tunajiita ukanda maalum. Ndugu waandishi wa habari na wadau wa maendeleo, nimefurahi pia kusikia kuwa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara inatarajia kuanzisha tuzo ya kila mwaka kwa ajili ya kuwatunukia waandishi wa habari ambao watakuwa wanaripoti habari, makala, vipindi bora katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Napenda kuwapongeza sana kwa kuanzisha tuzo hiyo.